Ustazi ni imani, moyo wangu ninapotea.
Ngazi. Hasa kwa kuwa wale vijana wanasema leo anamleta ustazi, basi wewe uende ukanunue chakula sokoni.
Kwa hiyo shangazi, nataka niende sasa hivi?
Ndio.
Darasa la
Subiri kwanza.
Wanawasha taa ya akili na adabu.
Hii hapo kanunue mchele, hapo kanunue nyama kilo 2, kanunue na mafuta na zingine kidogo kidogo.
Sauti zao
Wewe mwenyewe unavijua.
Ndoto zetu, naomba
Ah, nenda ukajiandae.
na mitihani za duniani, unitunze nikiwapa heshima.
Love me ninampenda sana, ukitazama macho yako naiona nuru ndani mwakwe. Love me ninampenda sana, ukitazama macho yako naiona nuru ndani mwakwe. Love me ninampenda sana, ukitazama
Kaka, mimi natoka.
Haya.
Naiona nuru ndani mwakwe. Love me ninampenda sana, ukitazama macho yako naiona nuru ndani mwakwe.
Nakwaje? Ulifeli. Nilikupa ya pili, ulifeli pia, na sasa hivi nakupa ya tatu. Oya, ukifeli hiyo nakula. Nataka yani sehemu ambayo anayeenda dada yangu, kila hatua anayepiga inatakiwa na nyinyi uwepo. Na hiyo mission ya pili, kuna sehemu nataka uende ukaibe, ukavamie. Sitaki uzembe kwenye kazi. Kama nilivyosema, ukizembea kwenye hii mission, oya, nakula vichwa vyenu. Tanii kwa hili. Niko serious. Niko na stress nyingi. Nadhani utakuwa umeshanielewa.
Imeisha hiyo master.
Sio imeisha. Na ukizembea kwenye hii ya tatu hii, oya, tanii kwa hili na kuua. Potea.
Love me ninampenda sana, ukitazama macho yako naiona nuru ndani mwakwe. Love me ninampenda sana, ukitazama macho yako naiona nuru ndani mwakwe. Love me ninampenda sana, Ukitazama macho yako naiona nuru ndani mwake. Love me, ninampenda sana. Ukitazama macho yako naiona nuru.
Huyu sio Kelvin huyu? Ngoja nimuite. Kelvin.
Mengi mabi pote pamoja. Wenye mami
Siku nyingi.
Ah, vizuri, sijui wewe.
Safi, mambo.
Poa.
Samahani, nataka kuongea na wewe.
Kuna shida na kusikiliza.
Basi naomba tusogee kidogo.
Kweli.
Ukitazama macho yako naiona nuru ndani mwakwe.
Unakaa wapi?
Nakaa huku.
Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani kwake Rosi.
Nimwambie ukweli au nisimwambie?
Kusikiliza.
Bora nimwambie.
Toka siku ile mimi siko sawa.
Uko sawa kivipi?
Nimevutiwa na wewe.
Kivipi?
Nakupenda.
Unanipenda?
Ndio, nakupenda.
Ninakuomba unipende ili mimi utulie.
Ah, sasa Kelvin ndio nini pale anafanya?
Bila wewe mimi ninateseka.
Kelvin wa kunisukuma mimi? Hivi mimi nina kasoro gani? Nimekosea kumpenda?
Yes, kijana. Yes, of course. Ni mimi ambaye nilikupigia siku ile kwamba tukutane. Ah, umeniona na gari yangu? Ah, umeniona na gari yangu? Basi poa, pale unapoona unaona hapo ya hapo uliponiona hapo, basi mbele yake hapo tembea kidogo utanicheki. Ya, alafu ukifika wote utaingia mlango wa mbele huu hapo. Utafungua tu ya, ukishafungua fresh, wewe kaa ndani na mazungumzo na wewe.
Hostazi ni imani, moyo wangu Wanapotetemeka wanainuka kunishika
Waalaikum.
Waalaikum salam, kaifa hali?
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Darasa la dunia
Nguo hizi hapa shilingi ngapi?
Hii hapo Hii hapo sheti inakuwa 300.
Tisheti hii.
Akili na
Pendeza.
Ustazi ni imani, Mungu wangu, wasikilize sauti zao.
Naomba unifungie hii hapa.
Wanabeba ndoto zetu, naomba uniepushe na mitihani za duniani, unitunze nikiwapa heshima.
Nyaki na kaka.
Kwa kalamu na maneno ya upole wananijenga nisije kupotea.
Njooni hapa. Eh. Akina kaka.
Salama.
Mbona unijibu?
Salama.
Nyinyi mlisemaje siku ile? Mnajifanya jeuri eh? Kumbe hamnijui eh?
Tusamehe.
Tusamee, tusamee, hapa nawapeleka polisi.
Polisi?
Eh, polisi. Twendeni.
Yeah, vijana, nafurahi sana kuitikia wito wangu, manake kizitafuta siku ambazo nilikuwa nazisubiria, basi ni leo. Yeah, tulikuwa tunakutana sehemu mbalimbali tofauti tofauti, lakini katika kukutana kwangu mimi na wewe nilitokea kuelewa mipango yako, yaani nilielewa mipango yako. Inaonekana ni kijana shupavu kabisa, yaani kijana jasiri kabisa, ambaye ni mtu ambaye unafaa kufanya kazi na mimi. Alafu ukiangalia mimi natafuta vijana kama nyinyi, unaona, natafuta vijana kama nyinyi. Of course, natumaini mazungumzo yetu yataenda kama na. Yes, jana nilikuwa
Ulikuwa unashikana mashati.
Hawa ni watuhumiwa hawa.
Mashati hayo. Twende ndani.
Mashimo ya tali, jela ni ngumu, ninaahidi nimo. Mashimo ya tali,
Funga kwa mlango.
mashimo ya tali,
Nenda hapo vipi hao?
Hawa ni wamekosa.
Eh. Kwa nini hao?
mashimo ya tali,
Kwa hiyo naomba washikishe tu adabu.
Wamekosa nini hao? Hawa?
mashimo ya tali,
Hivi nini? Nini mbona?
mashimo ya tali,
Hawa kumbe wezi hao eh.
jela ni ngumu, ninaahidi nimo.
Ni wadogo nyinyi. La.
Mashimo ya tali, jela ni ngumu, ninaahidi nimo.
Ehe, kwenda hizo. Wavue viatu. Wavue viatu. Eh, tutatoa kwanza. Haraka sana.
Mashimo ya tali,
Ngoja kwanza nikaongee nao.
mashimo ya tali,
Jambo afande. Tembea kaka. Kuna ugeni hapa.
Naomba wageni uje.
Waingie humu. Tuwaruhusu waingie.
Ndio.
mashimo ya tali, jela ni ngumu, ni ngumu,
Chukua yako kaleta.
jela ni ngumu, ni ngumu, jela ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ninaahidi nimo.
Ingieni.
Mashimo ya tali, jela ni ngumu, ninaahidi nimo.
Hawa hapa.
Mashimo ya tali, jela ni ngumu.
Kama na Yes, kijana, ningependa kwanza tufahamiane kwa majina. Mimi naitwa Mr. T. Mwenzangu naitwa nani?
Oh, una jina nzuri. Jina langu naitwa Master Fax.
Master Fax.
Ndio.
Oh, jina mzuri pia. Hongera sana kwa jina lako. Oh, mimi nina ombi kama hilo. Kuomba tufanye naye kazi.
Wewe kutoka kwangu, kazi gani ambayo wewe unataka nikufanyie mimi?
Oh. Mimi napenda niwe mkuu wenu. Mimi najua nyinyi ni majambazi. Najua mnafanya vitu vingi sana hapa mtaani. Na mimi ninamsoma mtu. Ninamsoma mtu alivyo nile. Toka siku ile mimi niligundua kwamba nyinyi ni majambazi. Kwa hiyo nilipenda kufanya kazi wenu. Na ndio maana nimeamua kukutafuta kueleza nayokueleza. Na sio kila mtu namueleza nayo. Yaani sio kila mtu namwambia haya nayokuambia leo. Unaona? Ona ukubali na naomba tushirikiane tufanye kazi pamoja. Nakuomba sana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwangu mimi wewe unakuona kama vile hauna pesa ambayo wewe utanipa ambayo mimi itanifurahisha kuendesha familia yangu pamoja na vijana wangu. Kwa sababu nakuona kama vile hauna pesa. Sasa mimi siwezi kufanya na mtu ambaye hana pesa. Kwa hiyo mimi nikukubalia wewe kufanyia kazi, ni kiasi gani ambacho wewe utanipa? Kwa mfano.
Oh. Kijana. Hapana, bado hujasikia. Yeah, nina budget kubwa sana kwenye akaunti yangu. Sidhani kama naweza kushindwa kuamudu nyinyi. Na budget kubwa sana. Kwa siku naingiza milioni 3. Yaani kutoka asubuhi mpaka jioni. Ina maana milioni 3 inakuwa yani kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo unaponiambia kwamba sina hela, usimdharau mtu usiyemjua. Unaona? Wacha kufanya ni kunikubalia tu, afu ujue fursa hiyo utapataje nani? Yaani mazao yako yatakuweje? Nitakulipa pesa nyingi sana. Ukinifanyia kazi nzuri, unaweza nikakulipa pesa nyingi sana. Pesa nyingi kuliko unavyofikiria. Yaani pesa nyingi mno. Yeah. Kwa hiyo naomba unikubalie tu. Afu ukinikubalia, cha kwanza, yaani cha kwanza first one, ukabidhi bastola yangu. Yaani hiyo inakuwa kama uhakika uamini kwamba mimi nataka kufanya kazi na wewe. Nakupatia bastola yangu.
Inaonekana kama vile ni jasiri sana, lakini kwa sasa sina muda. Labda nitakufikiria.
Lakini chunga sana usichelewe kuni.
Piga magoti chini.
Jalani ngumu
Fadima, sogea mbele.
Naam.
Mashimo hatari.
Hawa vijana mkasanii.
Hawa ameleta dada huyo hapa.
Yuko wapi dada?
Huyo hapa yuko nyuma yao atumie.
Haya, mwite.
Mashimo ya hatari.
Dada nenda mbele.
Mashimo ya hatari.
Haya, ujambo dada?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Uzima?
Mimi mzima.
Unaitwa jina gani?
Naitwa Esma.
Esma nani?
Chakwela.
Chakwela. Una shida gani?
Nimewaleta hawa hapa.
Nani hao?
Hawa vijana.
Una shida gani?
Sisi nyumbani tulipotelewa na kaka yetu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mukhtar.
Unaishi wapi?
Tunaishi mtaa wa 3.
Mtaa wa 3. Nyumba namba ngapi?
Namba 37.
37. Amepotea mwezi gani na siku gani?
Mwezi uliopita tarehe 4.
Baada ya kupotea mlichukua hatua gani?
Sisi tulishajizinga. Ila baada ya hapo hawa kina kaka walisema kuwa kaka yetu si wameshamuona.
Kaka gani hao?
Kaka Mukhtar.
Mukhtar.
Sasa baada ya hapo mimi hawa walikula hela. Walipokula hela nikawaambia mnipeleke aliko kakaangu. Hao wakasema kuwa sisi tutamleta.
Toka hapo hawakumleta.
Hawajamleta mpaka leo.
Asante dada, mimi nimeshakuelewa.
Haya, asante.
Zoezi lako tutalifanyia kazi.
Lakini usichoke kutembelea hapa.
Haya, asante.
Okay.
Mashimo ya hatari, mashimo ya hatari, mashimo.
Napenda ujasiri wako. Hapo awali mimi nilikuwa na vikundi vingi sana vya majambazi, na maana nilifanya uhalifu mkubwa sana, ila mwisho wa siku vijana wangu walinisaliti. Kwa hiyo naomba kama utanikubalia, naomba tufanye naye kazi, wewe na mimi ufanye kazi, yaani ufanye na mimi, alafu kwa kazi hiyo nataka tufanye pamoja na wewe, pamoja na vijana wako.
Kwa nini niwe mimi na sio watu wengine?
Vijana, nafurahishwa sana na maswali yako, unaonekana mtu makini sana. Ya, nimekuchagua kufanya naye kazi wewe kwa sababu nimepishana na vitu vingi sana baina ya wewe na vijana wako pamoja na mimi. Na maana mpaka leo wewe hujagundua nini mimi nataka. Asante sana, lakini natumaini hutachelewa kunipa jibu langu. Alafu nategemea kwamba utanipa jibu zuri. Labda ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea juu.
Hapo juu. Ngoja basi na mimi naenda huko huko. Ngoja nikusindikize kidogo.
Nimebeba hii hali, moyo wangu umejaa, nimeamini ya kwamba mapenzi mazuri sana, ukinigusa pole pole.
Samahani nimechelewa kidogo, nilikuwa najiandaa.
Nataka
Sijali wife, leo nataka nikutoe out.
Oh, ndio maana nakupendaga. Kweli baby.
Ndio, nataka nikutoe out.
Ndoa ya kweli, sauti ya ndani naita, love me,
Tusipoteze muda, twende tukaenjoy.
Nitakupenda paka uta. Nitakupenda paka utasema kweli. Utasema kweli. Love me ndio ya kweli. Nitakupenda paka utasema kweli. Nimechoka na maneno ya mapenzi ya kupita. Wewe ukisema tu, moyo wangu unaamini. Usifiche macho yako, niambie kilicho ndani. Nikikuona ukitetemeka, najua huo Ndio kweli love me, usiniache hapa.
Unapenda kutumia juisi ya aina gani? Karibu, ile tunda.
Ndio ya kweli.
Asante.
Cheers.
Sauti ya ndani naita.
Nikuwekea nyimbo gani?
Kama ya Zuchu.
Ya Zuchu?
Nitakupenda paka sema kweli.
Si.
Love me.
Happy Valentine mai wangu, kipi nifanye kwako wewe?
Ukiniacha aibu mimi atanicheka lokole.
Navyokupenda kipenzi takonga hata dunia. Leo niweke wazi, kipi unapenda nifanyia?
Kukulisha kwa mapoz hata na kupulizia. Ukiniacha totos nani atakufanyia? Maana mimi bila wewe kama kitu bila pepa.
Hata mimi bila wewe kama chizi ndo tena cheka cheka. Ah.
Bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda.
Hapana. Mimi nimechoka.
Haya, cheers. Basi tuwe tukapumzike chumbani.
Twende.
Hebu nyanyua mkono wako nikukisi. Hiyo inaitwa busu usafirishe.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Kinyego.
Rose?
Kinyego.
Wanani? Wewe umesema jina gani?
Naitwa Kelvin.
Kelvin. Naishi wapi?
Mtaa wa pili.
Mashimo ya tali, mashimo ya tali, jelani
Wapi yote? Jina gani?
Naitwa Rose.
Rose.
Naomba chooni.
Unataka chooni? Unajisikia kunywa?
Ndio.
Au kukojoa?
Ndio.
Pande picho?
Jezi kuu.
Wewe unahitaji chooni peke.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mtazamaji, unajua kuna namba 5 ukipiga tu unaweza kuongea na Mwenyezi Mungu? Ndiyo, namba zipo, unaweza kuongea na Mwenyezi Mungu kupitia kwa namba 5. Namba ambazo nitakutajia leo. Ya kwanza namba azuri, ya pili alasiri, ya tatu almagharibi, ya nne mtazamaji ni Isha, ya tano ni asubuhi. Mtazamaji, hizo ndio namba unaweza kuongea na Mwenyezi Mungu bila shaka yote kwa wakati wake. Pia unaweza kuingia peponi bila shaka yoyote ukiitumikia kama alivyoleta Mwenyezi Mungu.
Yaani mimi haijanikaba haja yote. Sasa wewe mwenzangu
Bora tukasema. Tukasema ukweli.
Basi twende. Oi, twende tuangalie kwanza.
Au si.
Mashimo ya tali, mashimo ya tali, mashimo ya tali, mashimo ya tali, jelani ninaidinimo,
Chini kwanza.
Ustazi Mufti.
Ndio najua.
Na wewe hapo?
Ndio najua.
Ulimuona wapi?
Sisi tulimuona kwenye nyumba iliyoharibika.
Wapi huko?
Kule mtaa wa tatu kule.
Baada ya kumuona nyinyi mlichukua hatua gani?
Sisi baada tulimuona tukamsaidia.
Mpeleka wapi?
Tulimweka kule mtaa wa tatu, mtaa wa nne.
Wanne. Wewe dada hapa amekuja amesema kwamba nyinyi baada ya kumuona mkaenda kuomba hela kwamba waongoze kwenda kumuona ustazi. Baada ya hapo nyinyi hamjakwenda kule, hela mmekula, yaani mnamzingua. Inakuwaje?
Kweli sisi tulichukua hela, ila tulimwambia kwamba ustazi tutamchukua sisi wenyewe tutakuja nao mpaka nyumbani kwako, ila tulienda kule kule tuliyomficha hatujamkuta.
Wamewachukua nani?
Sijui.
Unakujua wewe?
Eh, ndio nakujua.
Wewe unawajua hao vijana wanaofanya kazi kule?
Ndio.
Nani na nani?
Mimi namfahamu mtu mmoja tu.
Mtu gani?
Anaitwa Wanani.
Wanyani.
Wanani.
Wanani.
Ndio.
Hakika hao vijana wakitafutwa watapatikana?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Okay. Pande picha.
Yes, mkuu.
Njoo. Naona vijana?
Ndio naona.
Hawa wakafungiwa kwanza ndani mpaka apatikane ustazi.
Yes, mkuu.
Ya.
Sawa sawa.
Hilo zoezi la kumtafuta ustazi na kuachia wewe.
Asante.
Ungana na askari mwenzako ili apatikane kwa haraka. Umesikia?
Asante mkuu. Vijana twendeni. Sasa Mr. Nani?
Jela ni ngumu, ninaahidi nimo mashimo ya tali. Jela ni ngumu, ninaahidi nimo mashimo ya tali. Mashimo ya